Naam, habari za wakati huu na nikukaribishe sasa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani tupate kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania kwa dakika 30 ambazo zimejaa taarifa kwa undani, uchambuzi na habari nyingi za michezo pia unazipata hapa ndani ya dakika hizi 30. Kuanzia sasa mpaka tamati tutakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanzie hapa nyumbani ambako Simba Sports Club imetamba kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa kesho Jumamosi wa makundi klabu bingwa barani Afrika, ambako wanakwenda kumenyana na JS Saoura ya Algeria waliowasili usiku wa jana hapa Tanzania.
Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema amejiandaa vizuri kuwakabili mabingwa hao wa Algeria na lengo lao kuu ni kupata alama tatu nyumbani katika mchezo wa kwanza, kwani baada ya hapo wanakabiliwa na michezo miwili ugenini dhidi ya AC Vita ya Congo DRC na Al Ahly ya nchini Misri. Akizungumzia aina ya soka watakalowachezea wageni wao hao kutoka Algeria, kocha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Nepal amesisitiza kuwa wataendelea kucheza kwa kushambulia ili kupata matokeo ya ushindi kama walivyofanya katika mechi zilizopita.
Now it's not like the game against Ghana where after two games you know one is out, one is in.
Kwa sasa haiko kama mechi ya Nkana kwamba baada ya mechi mbili unafahamu nani yupo na nani hayupo.
Now it's like a mini championship, a mini league, because we have six games. And when you start the championship, the first game, it's always a little bit special because it's the beginning and the start of something.
Kwa sasa ni kama shindano dogo au ligi kwa kuwa tuna mechi 6, na pale unapoanza shindano mechi ya kwanza ni muhimu kwa kuwa inaonyesha mwanzo wa kitu.
So tomorrow we play at home. After we have two away games against two favorites of the group.
Hivyo kesho tutacheza nyumbani na baada ya hapo tutakuwa na mechi mbili ugenini dhidi ya timu zinazopewa nafasi kubwa katika kundi.
So tomorrow we will do everything to have the victory because it's important to you know my players, you know the team.
Unawafahamu wachezaji wangu, unaifahamu timu.
We have offensive players.
Tuna wachezaji wa kushambulia, tuna wachezaji wanaopenda mpira, wanaopenda kumiliki, na kama nikiwaambia wajilinde au wabutue, sio staili yao.
We have players who need to get the ball and to get the possession. If I ask these players to defend, only to go to keep the ball and not to play, it's not their style.
Tutaendelea na staili yetu ya uchezaji. Kwa kweli, hata kama kwa ajili ya mashabiki wetu, nimeona wanapenda tunavyocheza na sio kujilinda na kupaki basi.
We will keep our play style for sure. And even for the fans, I think the fans are happy when they saw us trying to play and not only defending and parking a bus.
Hapana, sio wanachotaka. Tunataka kumiliki mpira, kutawala mchezo na hali yake.
No, it's not what we want. We want to have the possession. We want to manage the tempo.
Kwa upande wake, nahodha wa Simba John Bocco amesema wachezaji wote wapo kwenye ari nzuri na wamejipanga kikamilifu kukabiliana na wapinzani wao ili kupata alama tatu.
Ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu kwanza ni mchezo wa kwanza katika grupu na ni mchezo wa kwanza kwa sisi tukiwa tunacheza nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kwetu. Tuko vizuri, tuna maandalizi mazuri, tumefanya mazoezi vizuri toka tumalize mchezo wetu wa Nkana, tukiwa tuna plani ya kuweza kucheza katika mchezo wetu wa kwanza nyumbani na kuweza kupata point tatu muhimu. Kwa hiyo tuna morali nzuri na tunaamini Mungu atatusaidia kwa mchezo huu tutaweza kupata point tatu muhimu.
Na kinara mabao wa Simba katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika Clatous Chama aliyefunga mara 4 mpaka sasa, ikiwemo bao liloivusha kuipeleka timu hiyo hatua ya makundi kwenye mechi iliyopita dhidi ya Nkana, ameomba mashabiki kuja kwa wingi uwanjani kama walivyofanya kwenye mchezo uliopita, kwani wamepanga kuwapa burudani ya kutosha, huku kipaumbele chao kikiwa ni kupata ushindi.
Tomorrow's game is very important. Very important in a way that
Mechi ya kesho ni muhimu sana. Ni muhimu kwa minajili ya kwamba ni mechi yetu ya kwanza ya hatua ya makundi na iko nyumbani. Nina uhakika mashabiki wengi watakuja na ninatumai kuwa tutawafurahisha. Kwa uwezo wa Mungu itakuwa ni muhimu sana kwetu kupambana kwa njia zote kushinda mechi ya kwanza, kuwa itatupa dira, itatuongoza kwenye mechi zijazo insha Allah. Kesho itakuwa siku nyingine nzuri kwa Simba. Naomba mashabiki waje kwa wingi kama walivyokuja kutusapoti tulipocheza dhidi ya Nkana. Ilifurahisha sana kuwaona kwa wingi ule.
that was quite amazing. That was great.
Simba inaanza kampeni yake ya mechi za hatua ya makundi Jumamosi hii ikisaka nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ili kuendeleza historia kabambe ya klabu hiyo katika michuano ya Afrika, kwani mpaka sasa rekodi yao kubwa imeendelea kuwa ile ya kufika fainali ya kombe la CAF mwaka 1993.
Wakati benchi la ufundi la Simba likijigamba kuizamisha JS Saoura hapo kesho, afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Crescentius Magori amesema wamekamilisha mikakati yote nje ya uwanja na kazi imebaki kwa wachezaji kupambana ili kupata ushindi. Pia Magori amewaomba mashabiki wa timu hiyo kujitahidi kununua tiketi mapema na kuwahi uwanjani, kwani wameandaa vyakula ndani ya uwanja pamoja na vinywaji vyote ili mashabiki waweze kupata huduma hizo wakati wa mchezo.
Nje ya uwanja bana, sisi tumejiandaa vizuri kutosha, timu imefanya mazoezi ya kutosha. Timu iko fit kabisa. We've got 18 players ambao wako tayari kwa ajili ya mechi ya Jumamosi ya kesho tarehe 12. Tumefanya organize kubwa sana, tumewapa motisha kubwa sana kwenye Champions League. Sipendi kutaja kiwango cha pesa ambacho tumeahidi wachezaji, lakini the record haija kutokea Tanzania. Tumewaahidi for a win, tumewaahidi even for draw, though for draw home we don't encourage, lakini for a draw hii tumeweka pia sizable amount if they win. So tumejipanga vizuri na tunahamasisha watu waje uwanjani vya kutosha. Kwa hiyo kama mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wetu I think we have done our homework. Sasa ni jukumu lao kucheza.
La soka Tanzania TFF limewataka mashabiki wa soka kujitokeza kuipa sapoti timu ya Simba ambayo kesho inashuka dimbani kuvana na JS Saoura ya Algeria, mchezo wa hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wito huo umetolewa na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo wakati akizungumzia maandalizi ya kuelekea mchezo huo utakaoanza majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Utaratibu wa namna ya kuingia, tunawaomba mashabiki kuwa na utulivu wa aina yake, kufuata kile ambacho kinatakiwa, kwa maana kwamba sehemu yao ni kushangilia majukwaani na vitu kama hivyo. Kuna tabia imejitokeza katika siku za karibuni, watu wasiohusika kuingia ndani ya uwanja. Katika mchezo wa kesho hataruhusiwa mtu yoyote ambaye hahusiki kuweza kuingia ndani ya uwanja. Tutakuwa wakali kwa sababu tunataka tutengeneze mpira ambao kila mmoja atakuwa anaheshimu sehemu ama mamlaka zilizopo. Lakini kikubwa pia tunaitakia kila la heri timu ya Simba katika mchezo wake wa hapo kesho, kwa sababu Simba wanaiwakilisha Tanzania na wanapeperusha bendera ya Tanzania.
Kuelekea mchezo huo sasa wa Simba na JS Saoura ambao utapigwa siku ya kesho, mashabiki wa soka mkoani Manyara wamezungumzia mchezo huo na kuwataka wachezaji kujituma kuhakikisha wanapata ushindi. Pamoja na mambo mengine, mashabiki hao wamewataka mashabiki wengine kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya kesho na kushangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, kama ambavyo anaripoti Helen Kawiche.
Unadhani Simba wanatakiwa wafanye nini ili waweze kupata hizo alama tatu?
Simba kinachotakiwa kutokupanic. Unajua mchezo ukisha panic hata adui yako anapata mwanya. Wasipanic. Yaani waingie kama mchezo wa kawaida. Yaani wasipo panic watacheza vizuri zaidi. Kitu kinasumbua vijana mara nyingi ni panic. Unapokuwa umepanic mchezo ndipo unatoa mwanya kwa adui. Kwa hiyo wasipanic. Wacheze michezo kama mashindano mengine yaliyowekwa.
Mchezo wa kesho mimi naona utakuwa ni mzuri. Kinachotakiwa tuondoe ushabiki tu wa Usimba na Uyanga wakati mechi timu zetu zinapoenda kucheza kimataifa. Unaona hiyo? Zikiwa zinacheza kimataifa tunatakiwa tuondoe Usimba na Uyanga. Hilo tu. Ila na wachezaji nao wakaze buti.
Kwa kweli kwa game ya kesho mimi nafurahia kama Simba kama nchi yetu kama Tanzania nafurahia, naitakia ushindi pia vile vile kwa sababu inawakilisha nchi yetu, na pia vile vile tunaomba kwa kila juhudi wajitahidi kwa namna moja au nyingine tuweze kushinda mechi hiyo, kwa sababu itatuletea sifa na pia vile vile itatujengea morali kwa nchi yetu na washabiki pia vile vile kiujumla.
Kila laheri Simba. Kule Jangwani, uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi za uongozi ndani ya klabu ya Yanga ulikuwa ufanyike kwenye bwalo la maofisa wa polisi Oysterbay siku ya Jumapili Januari 13 umeahirishwa mpaka hapo utakapotangazwa tena kufuatia zuio la mahakama. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF inayosimamia uchaguzi huo wa Yanga Ali Marangwe Mchunga Hela ametangaza maamuzi hayo ambayo pia yamegusa zoezi la kampeni ambalo lilikuwa likiendelea.
Sasa leo tulikuwa tuko kwenye vikao hivi vya mwisho kuangalia kama mambo yote yamekaa sawa na nini. Wakati tuko kwenye kikao tukapata taarifa kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Yanga wamefungua kesi za kusimamisha uchaguzi hapa Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Morogoro na sehemu nyinginezo. Sasa sisi Kama kamati hatutaki kugongana na muhimili wa mahakama, na kwa sababu tumesikia kuna sehemu zingine wameshapata injunction, nyingine bado mashauri yanasikilizwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu hatutaki kugongana na muhimili, tumeamua kusitisha, kusimamisha, yani I mean kusimamisha uchaguzi. Uchaguzi haujafutwa, tumeusimamisha usifanyike siku ya Jumapili mpaka tupate hizo court orders zote na yaliyojiri mahakamani. Then Jumatatu tutawaita hapa tuwape msimamo sasa wa uchaguzi ukoje. Lakini for the time being, kamati ya uchaguzi imesitisha uchaguzi kwa muda. Kwa hiyo hata wale wagombea walikuwa wanaendelea na kampeni wasimame.
Naam, kwa wagombea nao wameguswa, maana baada ya taarifa hiyo ya TFF ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa Yanga uliopangwa kufanyika Jumapili hii, mmoja wa wagombea wa Yanga Magege Chota aliyekuwa akiwania nafasi ya makamu mwenyekiti amesema hakuna namna na kilichobaki kwake ni kusubiri mamlaka zitakachoamua. Magege amesema wanachama wa Yanga wanapaswa kuwa na subira pia katika kipindi hiki.
Na nimesikitika kwa taarifa ambazo zimetoka mchana huu, kwa maana kwamba uchaguzi umesitishwa mpaka tusubiri hapo baadaye. Mimi naamini katika sheria na naheshimu mihimili ya sheria. Basi tuwasubiri TFF. Wao wamesema Jumatatu watakuwa na tamko, basi tuone, lakini kwamba uchaguzi ni mchakato, uchaguzi ni gharama. Nimetumia muda wangu, nimetumia gharama zangu za kutosha kwa maana uchaguzi, na ikumbuke kwamba imebaki siku moja kwa maana ya siku ya Jumamosi ambayo ni kesho. Baada hapo tulikuwa tayari kabisa kwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi kwa maana wagombea kwenda kupigiwa kura. Na niendelee kuwaomba wanachama wenzangu na mashabiki wangu na wanachama ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya uchaguzi kwamba asife moyo, uchaguzi utakuwepo kwa wakati ujao kulingana na mamlaka husika watatuambia. Lakini vile vile watu ambao tayari ambao wamekwisha kuanza safari, kuna watu wa Mbeya ambao wamekwisha kuanza safari, watu wa Lindi ambao baadhi yao wamefika hapa kutoka Tanga. Basi kwamba tuone tu hivyo ambavyo imetokea, liko nje ya uwezo wetu, lakini kwamba basi tusubiri wakati ujao.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wametinga fainali kwa mara ya tatu mfululizo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar baada ya kuifunga KMKM kwa jumla ya mabao 3-0. Mabao Azam FC yamefungwa na nahodha na beki Aggrey Morris dakika ya 9, kiungo Salum Bakari Sure Boy dakika ya 62 na mshambuliaji Mzambia Obrey Chirwa dakika ya 82 ya mchezo. Mchezo huo wa nusu fainali umechezwa saa 10 jioni ya leo kwenye uwanja wa Amaan ambako sasa Azam FC itakutana na mshindi kati ya Simba na Malindi ambao hivi sasa mchezo unaendelea na wanaonyeshana shughuli uwanjani.
We have a great chance to win the cup. If we play with the same attitude, with the same spirit, then everything hopefully will go on well, that we are going back to Dar es Salaam with the cup.
Kwanza tunashukuru tumemaliza mchezo salama, na kiujumla tunapokea matokeo ambayo tumeyapata sio mazuri kwetu, na nawapongeza Azam kwa kuweza kushinda mechi ya leo na waweze kuendelea vizuri na fainali ijayo.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tupe macho yetu kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambako timu ya KMC imefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliopigwa hii leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Shuhuda alikuwa ni Masud Lihenye.
Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umekamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kati ya KMC ya jijini Dar es Salaam na Ruvu Shooting ya kule mkoani Pwani, na KMC wanafanikiwa kupata point 3 mbele ya Ruvu Shooting baada ya kufunga goli 1-0 lililofungwa na Cliff Buyoya kwenye kipindi cha pili. Na hapa tutapata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Kwa upande wa KMC tutazungumza na kocha mkuu Etienne Ndayiragije, na kwa upande wa Ruvu Shooting tutazungumza na Abdulmuti Kihaji wenyewe kutueleza namna gani ambavyo wamepokea matokeo haya kwa siku ya leo.
Vijana walipambana na tulicheza mpira, ilikuwa ni tunafikisha ni game ambazo zinahitaji moyo, zinahitaji kupambana, zinahitaji ile spirit ya upambanaji ya kutafuta point. Kwa hiyo nashukuru Mungu kama vijana wameanza kujielewa. Nadhani tunafika ku process nzuri kama tulianza kutafuta team Tunaanza kutafuta wachezaji, tukapata timu, nao tuko tunapambana sasa tutafutie ile kikosi ambacho kabisa watu wameelewa, wana malengo fulani, wana kitu wanahitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kutubariki na hicho.
Ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Tumefungwa bahati mbaya, tumefanya makosa katika defense line, wametuwahi, tumefungwa, lakini tumecheza uzuri, tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hivyo ndio tumepata nafasi wametumia. Ukiangalia ilikuwa hako wazuri, kwa sababu ukiangalia sema tutumia nafasi nyingi, sema unajua mpira mistake. Tumefanya mistake hapa katika eneo la ulinzi, fullback wa kushoto kaiteki bila kuangalia kama kuna opponent, imepigwa counter goli.
Ni mtazamo wa makocha wa timu zote mbili baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. KMC wanafikisha pointi 31 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na wanapanda mpaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa TPL, huku Ruvu Shooting wenyewe wakibaki katika nafasi ya 12 na alama zao 23. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kwingineko, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulipaswa kupigwa katika uwanja wa Samora mkoani Iringa kati ya wenyeji Lipuli FC na JKT Tanzania umesogezwa mbele hadi kesho saa 10:30 jioni baada ya uwanja kujaa maji kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha Iringa. Zuhura Zuheri kutoka Iringa na taarifa zaidi.
Hili sio bwawa na wala sio dimbwi la kuvua samaki. Huu ni uwanja wa mpira wa Samora mkoani Iringa ukiwa umejaa maji kutokana na mvua kubwa kunyesha kuanzia majira ya saa 8 mchana. Kutokana na uwanja huu kujaa maji kumesababisha mechi kati ya Lipuli FC wanapaluhengo na maafande wa JKT Tanzania kuahirishwa hadi kesho majira ya saa 10:30 jioni, kama anavyoeleza katibu wa IRFA Ali Ngala.
Mchezo wa leo umevunjika kutokana na mvua kali ambayo imenyesha kwa mara mbili kuanzia saa 8 mpaka mida hii takribani nusu saa iliyopita, ambayo imesababisha uwanja ukajaa maji, hivyo hatuwezi tukakausha, pamoja na kwamba kama mnavyoona fire tulishawaita kwa ajili ya kuvuta maji, lakini wataalamu wakatuambia hata tukiweka maki kwenye uwanja bado zitanyonywa kwa sababu nyasi zilikuwa tayari mbichi.
Mchezo huo wa ligi kuu kesho utakuwa sambamba na mchezo wa kimataifa kati ya Simba Sports Club na Waarabu wa Algeria. Hapa katibu anawaangukia mashabiki kujitokeza kuishangilia Lipuli FC na mechi ya Simba waangalie kupitia app ya Azam.
Kweli kama unavyosema, kesho kuna mchezo mkubwa na mchezo wa kitaifa kati ya Simba na Saoura, lakini omba mashabiki wa Lipuli basi waje kuisapoti timu yao kwa wingi.
Mchezo kati ya Lipuli FC na JKT Tanzania utatanguliwa na mechi ya ligi daraja la kwanza ambapo Mufindi United watakuwa dimbani saa 8 kumenyana na Mlale FC. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam Sports.
Timu ya Mwadui FC ya Shinyanga imeshindwa kutamba katika uwanja wake wa nyumbani wa Mwadui Complex baada ya kufungwa mabao 2-1 na timu ya Singida United katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ni sehemu ya mwendelezo wa ligi kuu kipindi hiki ambako timu zingine zinashiriki kombe la Mapinduzi. Steven Wang'anya anaripoti zaidi kutoka mkoani humo.
Mpira huo umeanza kwa kasi ya kila timu kulishambulia lango la mpinzani wake huku ikichukua tahadhari ya kutokufungwa, na mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika na kwenda mapumziko, hakuna timu iliyokuwa imeona lango la mwenzake. Timu zote zikarejea uwanjani kipindi cha pili kwa kasi ya kutafuta ushindi ili kujiongezea alama kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL. Mnamo dakika ya 50 ya mchezo, Boniface Maganga akaipatia timu yake goli la kuongoza akipokea pasi kutoka kwa Awesu Awesu. Ni Boniface Maganga tena mnamo dakika ya 64 aliyepigilia msumari wa mwisho kwa Mwadui baada ya kupachika goli la pili na la ushindi kwa timu yake, akiupokonya mpira kwa mlinzi wakati wa timu hiyo Joram Mgeveke akiwa kwenye harakati za kumrudishia mlinda mlango wake Musa Mbisi. Goli la kufutia machozi la Mwadui FC limefungwa kwa kichwa na Salim Salim mnamo dakika ya 90 ya mchezo akipokea krosi kutoka kwa Miraji Maka. Mpaka dakika 90 za mchezo huo zinakamilika na mwamuzi Daniel Warioba kutoka mkoani Mwanza anapuliza kipenga cha mwisho. Mwadui FC 1 Singida United 2. Nikazungumza na makocha wa timu zote mbili wakawa na haya ya kuelezea juu ya mchezo huo.
Tumekosea na bahati, wao wamepata bahati mbili na bahati wamepata ni bahati zenye nasema kama tumewatengeneza sisi wenyewe, sio kusema wametengeneza. Kama goli la pili wameruhusu wenyewe defender na goalkeeper wamepana goli.
Utaona magoli yetu yote mawili ni makosa ya Walinzi wa Mwadui, na hiyo ilitupa nafasi. Kwa hiyo hilo ni kubwa, lakini Mwadui ni timu nzuri na iheshimu, na tutaendelea kuheshimu pamoja na kupata ushindi huu.
Mwadui anapoteza mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Singida FC baada ya kufanya vizuri kwenye mechi yake ya kwanza ya raundi ya pili aliyoanzia nyumbani kwa kuifunga Kagera Sukari mabao 4-0. Steven Wang'anyi wa Mshikemshike Viwanjani, Shinyanga.
Kikosi cha Biashara United Mara kinaendelea na mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara, ikiwa wanajiwinda na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya timu ya Coastal Union, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili. Kocha mkuu wa timu hiyo Amri Said na wachezaji wa timu hiyo wameelezea mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Coastal Union ukiwa wakitoka katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, na walipata ushindi wa bao 1-0.
Tumefanya mazoezi kwa muda siku mbili, mazoezi ambayo yanaonekana yako vizuri na hali ya wachezaji iko vizuri kama wanavyoona. Naamini kabisa watu wajitokeze kwa wingi, washabiki waje kuisupport klabu yao kwa sababu tunatafuta matokeo ili tuweze kukaa vizuri. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Tumetengeneza striking na bado tuko kwenye mambo ya kuunganisha timu kuweza kuona tunapataje magoli.
Tumejipanga vizuri kutokana na kwamba wapinzani wetu mchezo wa kwanza waliweza kutufunga kule kwao, na sisi tumejipanga vizuri tuweze kupata ushindi katika mchezo wetu wa nyumbani.
Tumejipanga vizuri kwa sababu mechi ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu tukipata pointi tatu zitatusogeza kwenye ushindani zaidi kwa kutokushuka daraja.
Kuelekea mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar, timu ya Mbeya City imeahidi kuibuka na ushindi licha ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Biashara United kwenye uwanja wa Karume mkoani Mara.
Hakuna matatizo yoyote. Unajua mpira kama tunasema ni part of mindset. Psychologically wachezaji wako vizuri, physically tuko vizuri, so tuko vizuri kwa mchezo, tumejiandaa vizuri. Tuko na injury kiasi mbili au tatu, tutamkosa Kabanda, mama yake ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amwafu mama Kabanda. Tulikuwa na Boban hivi ndio ana recover, iko anafanya recovery rehabilitation, anatoka kwenye POP. Tuko na Frankie Kobela mwenye iko na tabu ya knee problem. So otherwise tuko na wengine wachezaji wapya walikuja ndani. So, tuko na kikosi chenye kinaweza kufanya kazi na mashabiki waje kwa wingi. Tuko nyumbani, tulikuwa tuliahidi kama hatutashindiwa hapa nyumbani, tulishindwa mechi mbili hapa nyumbani. So hii mechi inakuja ya Mtibwa is a do or die. Kwa hali na mali lazima tushinde mchezo, tubaki insha Allah kwa nguvu zake Mungu, tubaki na hizi pointi tatu zibaki hapa nyumbani.
Timu ya Ndanda FC Wanakuchele wameazimia kuamsha ari ya kuisapoti timu yao licha ya kutoridhishwa na mwenendo wake kwa lengo la kuwaongezea morali wachezaji ili waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo. Mohamed Mwaya huyu hapa.
Mashabiki hao wanasema kwa sasa mikakati yao ni kuhakikisha mzunguko wa pili huu ambao wameanza, timu yao inabakia katika nafasi nzuri, tofauti na awali ambapo timu hiyo ikipambana kunusulika na kushuka daraja, hali ambayo wanaeleza kwa sasa haiwezi kujirudia tena.
Mkakati ambao sasa hivi upo, huu mkakati una vitu viwili vikubwa. Sasa hivi Nangwanda kupoteza pumzi au kiwiliwili, yani kimoja uchague, ila kutoka mzima umetimia, swala hilo litakuwa ngumu. Kwa hiyo anayekuja hapa ni mawili, kufa au kupoteza kiwiliwili. Na sisi tumejipanga sana kwenye kumuua mtu. Hii kupoteza kiwiliwili maana yake anapata draw. Sasa draw bado inakuwa itusogezi. Sisi sasa hivi tumejipanga kila anayekuja hapa kupata pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo sasa hivi tumepanga uwanja wetu wa Nangwanda, wote atakayejisogeza hapa manake atuachie pointi 3 aondoke. Yaani hizo ni lazima. Vyovyote vile tutafanya, lakini pointi 3 aziache hapa aondoke.
Yaani tuko sehemu mzuri, tumetulia, tunacheza kwa kurelax. Yaani kwamba game za nyumbani, yaani chaamini kabisa game tunazocheza nyumbani tutoke na pointi 3.
Haridi Adamu ni kocha mkuu wa klabu ya Ndanda FC Wanakuchele, anatumia nafasi hii kuwaomba wapenzi na mashabiki kujitokeza pindi timu yao pendwa inapocheza, kwani kitendo chao hicho ni sehemu ya kuhamasisha wachezaji kuwa na hali kubwa, huku akizungumzia kukamilika kwa kikosi chake ambacho kwa sasa wachezaji wengi wamerejea kambini.
Wandanda wanapenda mpira na wajaribu sana kuwa karibu na wachezaji na washabiki, wafanye kazi yao ya ushabiki kuhamasisha kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Manake zamani watu Ya Mtwara wanategemea uwanja una hamasa kubwa. Kwa hiyo hamasa vile vile ni pati ya ushindi.
Ni sehemu tu ya maandalizi kuelekea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo mpaka sasa hawajui watacheza na nani. Lakini pia kumbuke tu kikosi hiki kimetoka kupoteza katika uwanja huu wa nyumbani ambapo wamepokea kipigo cha bao 1-0. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, lakini nichukue nafasi hii pia kukumbusha kwamba kupitia Azam App ambayo inapatikana ndani ya App Google Store unaweza kufuatilia vipindi mbalimbali vya Azam TV kuanzia asubuhi mpaka nyakati ambazo Sultan inakuwa iko hewani. Usisahau tu kwamba saa 4 kamili Sultan ikitanguliwa 3:30 na Jumairaja. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi. Simba ndani ya ZBC2 kesho, channel ambayo inapatikana ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Nikutakia usiku mwema na alamsiki.